Three Brothers, Kaka Watatu, sehemu ya 7. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H. Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine nyingi utazipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Michael amepandishwa kizimbani na akiwa amekamatwa na James ambaye mwisho wa siku ushahidi aliokuwa anautegemea ulikuwa haupatikani na haikujulikana ulipotea vipi katika kituo cha polisi, ambayo ilikuwa ni CD iliyoonesha Michael akihusika na kulipua kituo cha polisi. Nini ilikuwa hatima ya kesi na ilikuwaje mpaka CD hiyo ikaweza kupotea? Hapa ndipo tunapoendelea na sehemu hii ya 7, Three Brothers ama Kaka Watatu. Turudi nyuma kidogo. Siku ambayo James alikuwa akiangalia ile CD ya tukio zima la kulipuliwa kwa kituo cha polisi na kugundua kwamba Michael ndiye muhusika, ndio siku ambayo ile CD iliibiwa. Michael. James alisimama huku akiita kwa jina la Michael kwa jazba, huku yule askari mwenzake akimwangalia usoni. Inspector James akatoka na kumwacha yule askari akiendelea kuangalia ile CD, na alipoangalia kwa umakini na yeye aliweza kugundua ya kwamba yule aliyemterekeza IGP pale kituoni alikuwa ni Michael. Jamaa alichukua simu yake na kumpigia Mr. Masharubu kwa kionekana kukaa makini sana asije kugunduliwa. Yes mkuu. Kuna jipya gani huko? Jamaa ameshagundua aliyehusika na mlipuko wa kituo cha polisi. Na mbaya zaidi Inspector James ndiye aliyegundua, kwa hivyo naomba muwe makini. Sawa, ila nahitaji hiyo CD sambaratishwe. Baada ya kumaliza mazungumzo yale, yule askari msaliti akaichomoa ile CD kisha akafuta kila kitu ili kusudi kuondoa ushahidi usibaki. Alichukua ile CD kisha akaondoka nayo hadi kwa Mr. Masharubu na kumkabidhi. Vizuri sana my boy. Huku akichukua ile CD na kuanza kuipiga hatua kwenda kwenye kiti chake. Na hii ndio zawadi yako. Huku akimkabidhi bahasha iliyojaa pesa, na yule askari akachukua na kuondoka zake. Alitoka hadi nje kisha kaingia ndani ya gari yake huku akionekana kufurahia sana zile pesa. Akiwa anajiandaa kuwasha gari ili kusudi atimke, mara alikamatwa kwa nyuma na kuzibwa mdomo na pua kwa kutumia kitambaa mpaka alipoteza maisha. Wakaingia vijana wawili kisha wakaanza kuiendesha ile gari mpaka karibu na bahari, ndipo walipoitegeshea na kushuka huku wakiliacha lile gari likiwa na mwili wa yule askari waliyemuua, waliokuwa wameshampasua pasua usoni na kifuani, na ile gari wakaiacha ikiwa katika mwendo kasi hadi ilipoenda kugonga jiwe kubwa lililokuwa liko pembezoni mwa bahari. Hii simu yake tuifanye nini? Ivunjevunje, na laini yake bosi amesema tumpelekee. Wale vijana walishauriana huku wakiingia ndani ya gari iliyokuja kuwafuata kisha wakaondoka zao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka CD ikapotea. Kesi iliisha na Michael alishinda kesi kwa kutopatikana na ushahidi wa kumtia hatiani. Inspector James, Michael alimsemesha James huku akiwa anatoka mahakamani. Nadhani sasa utaanza kuamini maneno yangu ya kwamba muda ndio kila kitu. Umewahi kabla ya muda hujaamua, huku akitabasamu. Huna tena sifa na umepoteza uaminifu wako wa kazi kwa wakubwa wako. Sasa hiyo ilikuwa zamu yako. Zamu yangu inakuja. Kisha Michael akaingia ndani ya gari ya Mr. Masharubu. Inspector Hodari, sina maneno mengi ila cha zaidi subiria salamu zangu. Huku Mr. Masharubu na yeye akiingia ndani ya gari yake na kuondoka zao wakimwacha Inspector James hajielewi. Hofu ikazidi kutanda kwenye familia ya Inspector James mara baada ya Johnson kupigiwa simu na Michael ya kwamba awe tayari kupokea salamu zake siku yoyote. Johnson alihamaki na ikabidi ampe taarifa kaka yake, kwa maana jamaa alifahamika huwaga hapendi kuongea, yeye ni vitendo tu. Wiki ilikatika tangu Michael amtahadharishe Johnson ya kwamba atarajie salamu zake kutoka kwake. Ulinzi mkali uliwekwa kwa yale makampuni ya Johnson hadi nyumbani kwake, hadi nyumbani kwa Inspector James, kwa maana walijua fika hao majamaa hawanaga dogo. Siku ya siku ilikuja gari moja ya kifahari na kupaki mbele ya jengo la ile ofisi ya Johnson, kisha akashuka mwanadada mmoja mrembo aliyevalia sketi moja ndefu iliyokuwa na mpasuo hadi jirani na paja lake. Alivaa blausi moja nzuri iliyomkaa vizuri mwilini, ukichanganya na matiti yake yalivyokuwa yamesimama, basi kila mwanaume aliyepishana naye alikuwa akigeuza shingo mara mbili mbili. Juu alivalia wigi lilompendeza ambalo lilikuja kuziba kidogo sehemu ya mbele kwenye paji lake la uso na kufanya sura yake isionekane vizuri. Ukichanganya na miwani aliyoivaa usoni, basi mwanadada alikuwa amenoga kweli kweli, kama wasemavyo watoto wa mjini. Alifika hadi ofisini kisha akaweka box lake mezani huku akiwa anatengeneza mkoba wake uliokuwa mabegani mwake. Karibu dada. Asante. Karibu nikuhudumie. Nahitaji kuonana na boss. Una ahadi naye? Hapana, sina ahadi naye, ila nahitaji kuonana naye kwa ajili ya kutaka kuanzisha biashara na kampuni yake. Alijibu kwa kujiamini huku akimwangalia yule mhudumu aliyemkuta mapokezi. Oh, sawa. Au kama una mashaka unaweza ukampelekea ile boksi, akilifungua tu basi yeye mwenyewe ataweza kujua mimi ni nani. Aha, basi haina shaka. Nisubiri hapo kwenye kiti nimpelekee. Huku akilichukua lile boksi na kuondoka nalo, akapandisha ngazi kwenda kwenye ofisi ya bosi wake. Yule mwanadada alikaa kwa muda kidogo kisha akanyanyuka na kuanza kumfuata nyuma nyuma yule mhudumu huku akiwapita baadhi ya askari waliokuwa wakiimarisha ulinzi. Yule mhudumu alifika kwenye mlango wa ofisi ya bosi wake na kuingia bila kukaguliwa. Ndipo na yule mwanadada alipotaka kuingia, lakini alisimamishwa na kuanza kukaguliwa. Alipoonekana hana shida, akaruhusiwa kuingia ndani na aliusukuma mlango na kuingia ndani ya ofisi. Ile anaingia tu ndani, yule mhudumu alipogeuka nyuma ikabidi ashtuke kidogo, kwa maana alimueleza msubiri pale pale mapokezi mpaka atakaporudi ndipo ampe habari ya kuja kwa bosi. Sorry, niliona nitachelewa sana na ndio maana nikaamua kufuata. Alizungumza kwa aibu kidogo huku akimtazama Johnson kwa jicho la kuibia ibia. Okay, sawa, usijali. Karibu dada. Johnson alimkaribisha yule dada kwa kumpa mkono, lakini aliposhikana tu mikono Johnson alihisi kitu cha tofauti kidogo. Asante, yule dada aliitikia huku akiutoa mkono wake na kukaa kwenye kiti. Yule mhudumu alitoka ofisini na kumwacha Johnson akiwa na yule dada. Baada ya mhudumu kutoka, yule dada alivuta lile boksi kisha akaanza kufungua taratibu. Nimekuja na zawadi kutoka katika kampuni yangu ambayo nahitaji kufanya biashara na wewe. Huku akiendelea kulifungua. Johnson alibaki kumtazama yule dada huku akimthamanisha urembo wake, lakini alipokuja kurudisha macho kwenye lile boksi hakuamini macho yake alipokutana na bastora mbili ndogo zikitiwa mikononi mwa yule dada aliyeingia ofisini mwake. Kabla Johnson hajaamua kufanya chochote, alijikuta akikitwa mguu wa kifuani na kurudi kwenye kiti, na yule dada akaruka hewani juu ya meza na kwenda kutua mbele ya Johnson. Haraka haraka akamziba mdomo huku akivuta tai yake na kuitia mdomoni ili kusudi asipige kelele. Nilikwambia jiandae kwa salamu zangu. Ulizani nimesahau? Ilisikika sauti ya Michael huku akivua wigi kichwani mwake na kuonekana vizuri uso wake. Michael mtu mbaya, man of action, leo mbele ya macho yako. Huku akiachia ngumi kali iliyotoa kifuani mwa Johnson na kumfanya augulie ndani kwa ndani, kwa maana mdomo ulizibwa. Naomba unisikilize kwa makini bwana mdogo, Michael alizungumza kwa jazba. Ninachokitaka kutoka kwako ni kuonesha jinsi gani nilivyo na roho mbaya, ili siku nyingine kaka yako ajute kunifuatilia. Michael alipomaliza kuyasema maneno hayo, alimnyanyua Johnson na kumlaza juu ya meza. Akafungua drawer ya meza kisha akatoa kitabu cha benki na kukitupia mezani karibu na uso wa Johnson. Umekiona hiyo kitabu? Johnson aliitikia kwa kuguna huku akiwa amebanwa mgongoni na kuomba uandike ninachokueleza, huku akimrudisha na kumkalisha kwenye kiti chake. Nahitaji pesa unazoingiza kupitia hii kampuni. Johnson aliguna kwa mshangao. Na endapo ukijaribu kufanya tofauti nitakachokuagiza, basi jua sitokuacha mzima ndani ya ofisi yako. Kisha akampatia peni. Tekeleza nilichokuambia. Na bastola zikiwa mkononi mwake. Johnson alishika peni kiunyonge huku akimtazama usoni Michael aliyekuwa ameshavaa sura ya kazi. Hurry up, akimaanisha fanya haraka. Johnson kiunyonge akaanza kuandika juu ya hundi moja huku akifuatiliwa kwa ukaribu na Michael. Nahitaji uweke kiasi cha shilingi milioni 100, huku akimkazia macho Johnson. Johnson alitaka kubisha lakini aliambuliwa kitako cha bunduki kilichotua kwenye paji la uso wake juu kidogo na jicho lake la kulia.
Baada ya kuona mambo yatakuwa magumu na Michael asije akamtoa roho yake kisa pesa, Johnson akaamua kuandika kiasi cha pesa alichokitaka Michael. Safi sana bwana mdogo, Michael alizungumza kibabe huku akiikagua ile hundi. Haya, jaza hapo jina la akaunti ninayotumia. Andika Michael, huku akimalizia na kibao cha kichwani. Johnson hakuwa na jinsi zaidi ya kuandika na kisha akaichana ile hundi kutoka kwenye kitabu na kumkabidhi Michael. Kazi nzuri. Huku akichukua ile hundi na kuitia kwenye mkoba wake aliyokuwa amekuja nao. Michael hakutaka kuchelewesha mambo, akavaa vizuri wigi lake kisha akamwinamia Johnson. Na kuacha ukiwa hai ili kusudi uje umpe ushahidi kaka yako. Na umwambie Michael sio mtu mzuri na hazuiriki. Kisha akasimama na kufungua mlango. Michael alitoka ndani ya ofisi huku akitabasamu mbele ya wale walinzi. Baada ya dakika 5 kupita, Michael alitoka nje ya ile ofisi ya Johnson na gari zuri ya kifahari iliyomshusha kipindi anafika ikaja kupaki mbele yake. Deal done, akimaanisha kazi maisha, huku akitupia ile hundi kwenye kiti cha nyuma na kukaa kwenye kiti. Angel aliishia kucheka tu akiondoa gari kwa fujo. Turudi ndani ya ofisi alikoacha Johnson, huku akiwa amefungwa mikono na mdomoni akiwa amewekewa tai. Taratibu alihisi mchirizi wa kitu kikishuka kutoka jicho lake la kulia. Mwanzoni alihisi ni jasho, lakini ile tone lilipodondokea shati lake basi akagundua ni damu. Hasira zilimjaa huku macho akiwa ameyatoa kwa jazba na kuanza kuhangaika kujinasua kwenye zile kamba alizofungwa. Kosa kubwa kwa Johnson ni kuona damu. Pale pale nguvu za ajabu zilimjaa na kujikuta akizikata zile kamba na kisha akatoa ile tai mdomoni. Security! Aliita kwa jazba. Haraka haraka walinzi wakaingia na kumkuta bosi wao akiwa yuko hoi na ofisi haitamaniki kwa ilivyovurugwa. Mlikuwa wapi? Kwani kuna nini bosi? Aliuliza kwa mshangao. Mnaacha mtu anaingia ndani na kuniibia pesa? Johnson alifoka na kuwafanya wale walinzi wabaki wakishangana kwa maana hawakuelewa alichokuwa anakizungumza bosi wao. Hao polisi wako wapi? Wenyewe wameimarisha ulinzi nje ya ofisi, huku ndani walituachia sisi. Wapumbavu wakubwa nyie. Huku akitoka ofisini kama mwendo wazimu. Johnson alitoka hadi mapokezi na kuwafanya wafanyakazi wake wabaki wakimshangaa kwa jinsi alivyokuwa. Boss, kuna tatizo? Yule dada aliyempokea Michael mara ya kwanza alimuuliza Johnson, lakini hakujibiwa. Johnson alitoka hadi nje na kuwakuta wale askari wa polisi wakiwa hawana habari ya kilichotokea ndani. Mmekaa tu hapa na silaha zenu alafu jambazi anapita hapa hapa? Alifoka. Mbona hatukuelewi? Hamwezi kunielewa wakati mmekula njama na huyo mpumbavu wenu. Mnajifanya mjui kilichotendeka huko ndani. Wale polisi walibaki wakitazamana wasijue alichokuwa anakiongea Johnson. Michael kapitaje hapa nje? Na nyie mko hapa na misilaha yenu hiyo? Unajua hatukuelewi mister. Nyie leo ni mmoja na hao majambazi na ndio maana mnashindwa kuwadhibiti. Mmekula rushwa nyie. Hivi naingia akilini kwamba Michael amepita hapa kaja ndani na kuchukua pesa? What? Wale askari walijikuta wakiuliza kwa pamoja huku wakiwa na mshangao. Hamko makini na kazi nyie. Sasa sijui mmekuja kulinda mwizi asiibe au mmekuja kumwekea ulinzi mwizi asikamatwe. Sasa subirieni muone ninavyowafunga wapumbavu wakubwa nyie. La sivyo mrudishe pesa zangu. Huku akiingia ndani ya gari na kuondoka kwa jazba. Ilitimu majira ya usiku kama saa 2 kasoro hivi. Ndani nyumbani kwa Inspector James, nyumba ilikuwa imewaka moto. Ulikuwa ni ugomvi wa ndugu wawili kati ya James na mdogo wake Johnson. Siwezi kuelewa hata kidogo brother. Kwa hiyo unataka kusema mimi nashirikiana na majambazi? Ndio. Johnson, unajua unanikosea sana. Na right ungejua kwamba jeshi la polisi linavyohangaika juu ya hao watu, wala usingeniambia upuzi wako. Mnafanya kazi gani nyie, wala rushwa tu nyie? Johnson alizungumza kwa kejeli mbele ya kaka yake. Muda wote mama yao akiwa sambamba na mke wa James pamoja na binti yake walikuwa wakishangaa tu wasijue kumetokea nini baina yao. Hauna akili wewe dogo. Wewe ndo hauna akili pamoja na wapumbavu wenzio. Johnson mapovu yalimtoka kwa hasira ya kuibiwa pesa zake. James hakutaka kusubiri kwa maana dharau za mdogo wake zilizidi kipimo. Pale pale alijikuta akimtandika ngumi takatifu ya usoni hadi akapepesuka.
Balaa zito likaibuka huku mke wa James akitaka kwenda kumzuia, lakini alizuiliwa na mama mkwe wake. Tulia, hebu waache kwanza tuone mwisho wao. Huku varangati likiendelea ndani ya nyumba, wanaume wakiwa wamevaana miilini mwao wakirushana huku na huko pale sebreni. Kila kitu kilianza kuharibiwa kwa zile purukushani zao. Unaambiwa ilikuwa ni piga ni kupige, lakini James alionekana akimzidi sana mdogo wake. James alienda hewani na kuachia teke hatari la kinyumenyume na kumtwanga mdogo wake kifuani aliyeenda hadi kwenye meza na kuivunja. Hakutaka kumpatia muda wa kujiuliza maswali mengi, alimwahi na kumkamata kisha akamnyanyua. Nataka leo nikufundisha kama mimi ni kaka yako na sio mtumia madawa ya kulevya mwenzio. James alianza kummiminia ngumi za tumbo mdogo wake hadi upande wa pili mkewe akawa anamuonea huruma shemeji yake, lakini alishindwa kwenda kuamua ugomvi kwani alikuwa ameshikwa mkono na mama mkwe. Johnson aliendelea kuburuzwa mule ndani na kupigwa mateke mengine yaliyompeleka hadi nje kupitia dirishani. Johnson alidondokea vipande vya kioo vya dirisha na kuanguka navyo nje pembeni ya swimming pool. James akausukuma mlango na kutoka nje kumfuata Johnson ili aendelee kumfundisha adabu. Huku nyuma yao wanafamilia na wao walitoka kuendelea kushuhudia ule mtanange wa mtu na kaka yake. Ahmad James alikuwa ameingia kwenye matatizo makubwa kwa maana mdogo wake alikuwa ameshaona akitokwa na damu mkononi baada ya kukatwa na kioo. James alidakwa mkono wake huku akibaki kumshangaa Johnson kwa zile nguvu alizokuwa nao. Sasa nataka unieleze ukweli juu ya wafanyakazi wenu. Kabla James hajajibu alipigwa ngumi moja ya tumbo iliyomrusha hadi pembeni ya ngazi za kuingilia ndani. Mama! Nini? Johnson akiwa katika ile hali waga hawezekani. Mke wa James aliamua kumtahadharisha mkwewe. Kwa hiyo naomba tukasitishe. Nimesema tulia. James alikamatwa tena huku akijitahidi kukuruka na kurusha ngumi, lakini wapi. Alikuwa amekamatwa kwa nguvu za ajabu alizokuwa nazo Johnson, huku akiwa amepandwa na jazba kichwani. Kilichokuwa kikifuata ni ngumi sambamba na mateke yaliyokuwa akimgaragaza James chini kama mtoto mdogo. Alinyanyuliwa na mdogo wake kisha na yeye akaanza kupewa ngumi nzito nzito tumboni zilizomfanya hadi aregee na kutema damu. Johnson akaona haitoshi, akamtia mateke mawili ya kifua yaliyompeleka kaka yake hadi kwenye swimming pool huku akiwa amepoteza fahamu. Johnson alidhamiria kuua kabisa, na alipotaka kwenda kumtoa ndani ya maji alijikuta akipokea kibao kizito kutoka kwa mama yake. Johnson alitulia kidogo huku akitazamana na mama yake. Ndipo mama yake alipotaka kurusha kibao cha pili, lakini akadakwa mkono na Johnson. Johnson, mama yake aliita kwa sauti kali na macho yakiwa usoni mwa mwanae. Johnson kidogo jaziba zikapoa, ndipo alipomwachia mama yake mkono na kuondoka zake chumbani kwake. Mama, tumtoe kwanza mume wangu, huku akijaribu kusogea kwenye maji. Mtu na mkwewe wakahangaika mpaka wakafanikiwa kumtoa James ndani ya maji, lakini akiwa hajitambui kabisa. Heka heka zikaanza kumpa huduma ya kwanza, kwa maana hata mapigo yake ya moyo yalikuwa yako chini sana. Ita gari la wagonjwa. Mama aliamua kumwamrisha mkwewe kwa maana aliona hali ya James ni mbaya. Hazikupita dakika nyingi gari ya wagonjwa ikawasili na James akabebwa kwenda hospitalini na ndani yake akiwa mama yake na mkwewe. Huku Juma binti wa James alikuwa amebaki kiunyonge na kurejea ndani. Dogo alikuwa anampenda sana baba mdogo wake kuliko mtu yoyote mule ndani, na alikuwa anajisikia vibaya pindi baba mdogo wake huyo anapokuwa hana raha. Chumbani kwa Johnson mlango ulifunguliwa na mtoto wa kaka yake akaingia huku akiwa mnyonge na mwenye huzuni. Johnson alipogeuka na kumuona binti yake akajikaza na kuanza kufuta machozi huku akikaa vizuri kitandani. Njoo my princess, huku akifungua mikono yake ili kusudi apate kumkumbatia. Ba mdogo, niambie mwanangu, mbona unalia? Swali lilikuwa ni gumu kwa upande wa James kwa maana alishindwa amjibu nini mwanae wakati alishaona kila kitu kilichotokea. Nakumbuka uliniambia mwanaume waga ali na kulia sana humfanya mtu apoteze hali ya kujiamini. Unisikilize vizuri binti yangu, huku akimkarisha vizuri. Katika maisha kila kilicho kibaya basi jua kina faida zake. Ndio nilikufundisha kuwa mtu hapaswi kulia ovyo ovyo, lakini hapo hapo kulia ni dawa. Ni dawa? Ndio, ni dawa na ni tiba pia. Dawa ya nini? Vizuri sana.
Kulia na kutoa machozi muda mwingine ni dawa ya kuondoa chuki, hasira na mawazo kichwani. Na ndio maana ukiwa una hasira basi unashauriwa utafute sehemu yenye utulivu kisha ulie. Mtoto aliishia kuguna tu huku akimtazama baba yake mdogo. Kulia ni dawa, ila kulialia ni tatizo, sio dawa. Nadhani umenielewa. Ndiyo daddy, huku wakikumbatiana na Johnson akajikuta akiongeza kilio. Baada ya masaa mawili kupita, mke wa James na mke wake walirejea nyumbani huku akimwacha James akiwa amelazwa hospitali. Walishuka kwenye taksi iliyowaleta kisha wakaingia ndani. Hebu nenda kamwangalie chumbani kwa baba mdogo wake. Mama mkwe alimwelekeza mkwewe huku akiwa anakaa kwenye kiti. Taratibu mlango wa chumba cha Johnson ulisukumwa na shemeji yake akaingia. Johnson alibaki akimshangaa shemeji yake usoni huku akiwa kama ana sura ya majuto. Baada ya kumuona binti yake akiwa amelala kitandani mwa Johnson, kidogo moyo wake ukatulia. Johnson huku akimsogelea shemeji yake. Najua maumivu kiasi gani ulionayo moyoni mwako. Pia natambua nini kinachokusumbua ndani ya kichwa chako. Lakini shemeji, tambua kwamba hupaswi kuwa hivyo. Alizungumza machozi yakiwa yanamlengalenga. Hebu jaribu kuziendesha hasira zako na sio hasira zako zikuendeshe wewe. Katika maisha yangu siku zote mtu ninayemwamini na kumtegemea ni wewe. Lakini leo hii umeniangusha shemeji. Shemeji, Johnson alitaka kujitetea lakini alizuiliwa na shemeji yake. Huna cha kujitetea Johnson, zaidi ya kwenda kumuomba msamaha kaka yako, huku akimshika mabega yake. Hapana shemeji. Nisikilize mimi Johnson, we bado mdogo tu na utabaki kuwa hivyo maisha yako yote. Sasa kama ni hivyo, huna budi kwenda kumuomba msamaha kaka yako. Kwa kosa gani nilomfanyia? Aliuliza kwa jazba kidogo hadi mtoto alishtuka na kujigeuza huku akiwa bado yuko usingizini. Mtu na shemeji yake waliacha kuzungumza na kumtolea macho mtoto. Please Johnson, na kueleza haya nikiwa na maana yangu. Johnson hakujibu cha zaidi, alitoka kwa kasi chumbani kwake na kuondoka zake. Alipita sebuleni alikokuwa amekaa mama yake, hata bila kumsemesha akatoka hadi nje na moja kwa moja akachukua gari yake kisha akaondoka kusikojulikana. Huyu mtoto amechanganyikiwa. Hata simuelewi mama. Mke wa James alimjibu mkwewe huku macho yakiwa kwenye gari ya Johnson iliyokuwa ikiishia barabarani. Usiku majira ya saa 7 kamili ilionekana gari ndogo aina ya Jeep ikipaki nje ya nyumba ya kina James, na akashuka Michael huku akiwa na wenzake wawili. Wakatoa kofia zao kisha wakazivaa na kufunika hadi nyuso zao ili wasipate kujulikana. Walipomaliza kuvaa wakatazamana kisha wakaanza kupiga hatua za kuingia ndani ya nyumba hiyo. Ikumbuke wazi ndani ya ile nyumba kulikuwa hakuna hata mwanaume mmoja aliyelala ndani, kwa maana James alikuwa hospitali na Johnson na yeye aliondoka kwa jazba kusikojulikana. Michael na wenzake wakavamia nyumbani kwa James kisha wakawateka watu waliobakia usiku ule. Mtoto wa James, mke wa James sambamba na mama yake pia. Waliwachukua kisha wakaondoka nao kusikojulikana. Kesho yake asubuhi na mapema Johnson alielekea nyumbani huku akionekana yuko hoi kutokana na madawa aliyoyatumia usiku wa jana. Aliegesha gari yake kisha akashuka, lakini alianza kuhisi hali ya hatari baada ya kukutana na kiatu alichokivaa mtoto wa kaka yake jana usiku. Kimefikaje tena huko nje? Huku akichuana kukiangalia. Alijiuliza maswali mengi pale chini, ndipo alipoamua kunyanyuka akiwa na kile kiatu mkononi. Taratibu alianza kupiga hatua kuelekea ndani huku akijipa moyo atawakuta watu ndani. Alipofika sebreni akakuta vitu vimevurugwa vurugwa kutokana na ule ugomvi wa jana yeye na kaka yake. Alipokagua nyumba nzima na kukosa watu, Johnson aliamua kurudi sebreni na kukaa huku kichwani akijua watakuwa wameenda kumwangalia kaka yake aliyekuwa amelazwa hospitalini jana usiku. Baada ya kuwafikisha wale wanafamilia wa James, Michael aliondoka zake nyumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuvua ile kofia mbele ya wale watu aliyowateka. Tu, kumbe sijavua hii kofia, huku akiwa ndani ya gari yake.
Alivua ile kofia, lakini mbele yake aliona gari ikiingia nyumbani kwa mzee Masharubu. Ina maana wale ndo wageni wake wenyewe, Michael alijiuliza huku akiwasha gari yake. Hakutaka kujishughulisha sana na wale watu, ikambidi aondoke hata kabla hajakutana nao. Tukirudi nyumbani kwa kina Johnson, huku Johnson mwenyewe akiwa bado amekaa kwenye kiti na pembeni akiwa amejiwekea bakuli kubwa lililojaa karoti. Alikuwa akiendelea kujiburudisha na zile karoti. Mara nje aliona taksi imesimama mbele ya nyumba yao. Hakujali sana, huku akijua itakuwa mama yake amerejea kutoka hospitalini kumjulia hali James. Mwanaume akawa anaendelea kuzikandamiza karoti mdogo mdogo huku akiwa hana habari, lakini alipokuja kutupa jicho kwa mtu yule aliyekuwa anaingia ndani alibaki anabutwa. What? Huku akitupa karoti na kusimama. Je, aliyeingia ndani humu ni nani? Lakini vipi lile valangati la kutekwa familia ya James naye tunamfahamu? Atakapotoka hospitalini itakuwaje? Lakini Johnson atakapotambua kwamba mama yake, shemeji yake na mwanae mwana wa kaka yake wametekwa, atafanya nini? Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye na hapa ni Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 8 kuweza kujua nini kiliendelea.